Hello Don Bright.
Eh,
Salama lakini.
Niko bien.
Okay, tulikuwa hapa karibu na kwako, tushakuwa kumlango, hatujui kama tunaruhusiwa kuingia.
Yeah, 5 minutes.
Oh, tunashukuru sana, tunashukuru. Nimesikia ulianza muziki kitambo, ulikuwa ni mwaka gani ama unaweza ukakumbuka kumbukumbu ama ilikuwa ni wakati gani na nini ilikutuma sana kusema uingie kwenye muziki?
Mwaka 2011 niyo wimbo maneno kabisa kabisa ndani mwake inasema kwamba hata nikipachika mimba, do you still gonna be my girl? Ni vitu vigumu kwa sababu watu wengi unavyosikiza mapenzi, unavyoona mapenzi.
Mashabiki zangu, mashabiki wa AZTV, leo tuko na interview na msanii mkubwa sana, anatamba sana hapa Arizona. Sasa nikaona sio wema, lazima tushare kitu kidogo na mwe. Lakini mwikale karibu na TV yangu mtapata AZTV itawapatia kila msanii anayetamba kwa kila siku. Leo tunamtembelea mpaka kwake na mpaka hivi juu, tunajua tena tukaki tunashindwa, tunafanya hivyo kumtembelea mtu aje uone maisha yake. Nasikia na ndinga mwa kali sana nini, kabla tuenda kwake na kumuuliza maneno matatu, lazima tutafute ile ndinga tumeona. Hapa mbele ya kamera yangu niko na msanii anashuti anaitwa Kirumara. Hebu mnifuate tuone. Ni ndinga kali, kila siku anasema sana hii ndinga anatembelea sio moja, lakini anasema maisha yake iko, life yake iko bien sana, sio kusema kama yeye aseni vitu ya kuendelea tu muziki nini, ila maisha yake iko sawa kabisa. Tunamtembelea home. Hii ndio ndinga yake sana, nasikia kama wanatapa sana. Wandugu wapenzi wa AZTV, muangalie ndinga kali sana ndio inapaki hapa. Kabla tuyafika kwake kumsema maneno mbili tatu. Hii ndio ndinga inaitwa, sijui jina kama inaitwaje. Ya wandugu wapenzi, na kuambia alitamba na nyimbo hii na kidumu, asha kupiga Avatovi hapa na kupiga fire fire hapa na kutumia Be Mine, maana ni ngoma nyingi sana kabla anatamba sana Arizona. So sio nani, tukaona kama tumuulize kama ni maisha ya muziki ndio imempatia ndinga kali kama hivi ama ni maisha yake mwenyewe. Lazima tujue kila kitu kuhusu maisha yake, ila tutamuingilia kwa ndani sana, lakini kwa penzi wa AZTV lazima tuwaoneshe kila kitu mnapenda, lazima kila kitu mkubali. Huyu ni msanii mkubwa, sio tu kimuziki, kwa kila kitu. Ni mtu anajipanga sana, hadi nyumba kwake anaishi fasi ya fresh, anaishi America, Phoenix. Leo tuko kwake, unajua tushindwake. Mkwetu karibu na TV yangu ya AZTV, mtaona kila kitu. Tunaenda mpaka hadi kwake tuone maisha yake. Ya hapa tunatoka kwa ndinga zake, so hivi tunaenda mpaka tuone maisha yake kwake. Mkwe karibu tu na AZTV. So unajua siko hapa jua kushindwa na pani wa tuche tukule tuenjoy sio wote. AZTV na msanii mkubwa sana. Mahali hapa anapoishi, wandugu wapenzi, unajua hatuwezi tukashindwa, ila naogopa kufika kwa msanii mkubwa sana, ila tutajikaza tu. Lakini mbele ya kufanya yote lazima nimpigie simu nimuulize kama ni ako nyumbani. Mkae karibu sana na AZTV, mtaona kila kitu. Ngoja tumpigie simu kwanza. Ni msanii mkubwa, hauwezi ukaingia ingia tu bila kumpigia simu, kwa sababu hapa kuna kitu kinaweza kikaendeka hapa, unakutana umbwa nini, utaweza tena alafu ikakuwa ni issue, sio? Tukaona sio vibaya tumpigie. Lazima tujue kama anatukubalia, lazima. Lakini wengine ningemtokea, wengine wasema hapana, naogopa, hii ni Amerika, hauwezi kutokea tokea tu msanii mkubwa kama vile. Lazima tumpigie simu tusikie. Mkwe karibu na simu yake. Nadhani tuta kama
Hello?
Hello Don Bright.
Eh,
Salama lakini.
Niko bien.
Okay, tulikuwa hapa karibu na kwako, tushakuwa kumlango, hatujui kama tunaruhusiwa kuingia.
Yeah, niko kunani hapa ku mkutano kusimu kidogo, lakini ila ni
Okay, hakuna tatizo, tunaweza tukakusubiria saa dakika ngapi ya ina tatizo.
yeah, like 5 minutes.
Oh, tunashukuru sana, tunashukuru. Ngoja tukungoje.
Aye.
Asante. Mkwe karibu wa ndugu wapenzi na AZTV. AZTV shindwa huyu anaitwa Don Bright, anatamba sana na ngoma yake Abatovi, Fire Fire, Be Mine na zingine na zingine za mingi sana, mtaona na mtaenjoy sana mkikuwa karibu na TV yangu AZTV. Hapa tuko Arizona, ndio msanii mkubwa anaishi, hii ndio maisha. Anatuambia tuikae kidogo tumsubirie, iko na interview na sisi tunaona hakuna hapa kwake, anaeneza kila kitu. Tunakuja tuikae tujue nini itatokea tena baadaye. Na kuambia msanii anajitahidi, anaishi fasi pazuri pakali, kila kitu fresh.
Wandugu wapenzi, hii ni AZTV, tunangojea msanii mkubwa sana, tupigia simu atuambia anangojea, tushaikaa tunangojea, lakini hatutakata tamaa. Mkwetu karibu, AZTV itawapatia kila kitu. Huyu ni msanii mkubwa sana, yani kila kitu, manake salamu yenu unajua itakuwa mwa ya hatari sana. Na ningependa kule chini sasa mtashuka mfanye commentaire zenyu pale, tumuulize maswali kila kitu. Mkwetu karibu, kuna maswali fulani hivi sio ya kibabe, lakini tutamuuliza. Ni msanii mkubwa sana, alitupigia Batovi, akatupigia Fire Fire, akatupigia nini. Sasa tunakuja kwake hapa, hapendi tufike kwake nini na nini, unajua tena. Kuko sasa tubibabiwa fasi, kuko anapenda kuikaa sana, anapenda kula hewa wakati anakuaka. Sasa leo tunataka tuongee maneno mawili matatu kupichana naye. Mkwetu karibu. Mkwe karibu. Yeah. AZTV hatukuwa kitu tunashindwa sana. Ni msanii mkubwa sana, lazima tumchunge kila kitu. Hatuwezi kukia kichwa kichwa nini kila hivyo. Unaona? Wandugu wapenzi, ndio niwaambia AZTV tusichoke. Ni msanii mkubwa sana, pasha tukue tunavumilia sana tumchunge, lakini hakuna kitu tutafanya kwa sababu ni msanii mkubwa. AZTV tuko tunaona msanii mkubwa sana tuko naye. Leo tulikia kumtembelea sana, tulikia kwake kufanya kama surprise. Leo tunakia tunakutana naye, msichoke, mnadhani kila kitu mtajua. Don Bright. What's up? Hauogopi corona? Mbona nisalimia kama hivi?
Maisha tu kawaida. Unajua corona sio kifo. Watu wanakufa kila siku, so simple.
Okay, wazee, sitasema jina na star jitambulisho ni nani, mwe peke mnajua, lakini kuko kapela juu ni mtu anatamba sana. Tupigie tu kadogo unapita unamjua na atajitambulisha yeye mwenyewe. Tupige kapela kadogo watu wako wakusikie.
Wabatsovi bakubonye bantera gufuha bakakwisabisha nimero yawe ya telefone. Yo, it's breezy easy man, yagwa.
Mpaka anasikia uroho sana. Huyo mnamsikia mwenyewe, sio sema mliambiliwa ama nini, kila kitu tunakia tupige story mbili tatu kuhusu yeye, lakini atupeleka fasi yake, anapenda kukula hewa kidogo alafu tupige mbili tatu sana. Don Bright. Tunakufikia leo. Tunakufanyia surprise ila samani sana. Ila washabiki wapenda wajue vitu vingi sana kwa sababu wewe ni msanii mkubwa sana, unatamba sana. Hakuna mwingine tunajua hapa Arizona kama sio wewe. Sasa tunataka washabiki na wenyewe walikuwa wakujui, ila ili waambie kila kitu na vitu vingi sana. Sikia ngoma fulani uko unatamba. Bila kuuliza mambo mengi, nataka kwanza useme kidogo juu ya corona.
Kitu ambacho naweza kuambia watu ni kwamba wajikinge na corona. Watu wengi wanakufa sasa, na ukija ukiangalia kawaida ni kwamba hii ni wito tu inawaita watu waweze kuwa na usafi, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo wanatuomba tufanye ni vitu ambavyo tungefaa kuwa tunafanya hata kawaida. Ungefaa kuwa nawa mikono yako, unagusagusa sehemu zozote zote zile ambazo unapopaona. So jikinge na corona kwa sababu inaua kweli, na ukiwa unaendelea kufanya mazoezi vitu kama hivi inaweza ikakusaidia kuweza ku fight hiyo corona katika mwili wako.
Asante sana, tukue naendelea sasa. Nini nisikia ile siku zilisho ulikuwa unaenda ma stage kupiga mashow nini. Sasa hii corona haiwezi kuwa inakuharibishia mambo yako vitu fulani hivi nini ilisababisha?
Hata hivi ambavyo mlivyokuja mlikuta nilikuwa kwenye mkutano wa show kubwa kabambe ya diaspora ya East Africa ya ambayo itakapo kutanisha watu zaidi ya 4,000 kwenye ukumbi downtown Phoenix, lakini inaitwa Afro Music Fest. Lakini kwa sababu ya hii corona tumeahirisha tukaipush kidogo, tulikuwa tunaongea ni nini ambacho tunafaa kuwa tunafanya. Sasa itakutanisha wasanii kutoka East Africa, West Africa ambao wote wanaishi hapa Arizona. Watu tuko wasanii watano kwenye hiyo event, na
Kutoka Arizona mko watu wasanii watano mtaenda huko hivyo.
tutakuwa hapa hapa, itakuwa hapa hapa Arizona, inaitwa Afro Music Fest ambayo imeandaliwa na Lagos PHX. Ni nani naweza sema ni promotional, ni company kubwa ambayo inafanya mambo ya fashion, vitu kama hivyo. Wako wakubwa sana hapa Arizona kweli.
Nasikia vitu wapenzi wa TV mnasikia kuna vitu vingi sana. Don Bright tukikala naye ni msanii mkubwa sana, atatuambia vitu vingi sana. Mwe mkae karibu na TV yetu, mtaona kila kitu na mtasikia kuhusu yeye na project zake, kila kitu. Tutamuuliza kila kitu kwa sababu yeye antuka hapa siyaona mtu mwenye anatikisa hapa kama yeye, kwa sababu sijui ndaza nikasemaje, ila mwikae tu karibu na TV mtaona kila kitu kitakuwa fresh.
If I tell you I love you, could you be mine, girl?
Well, if I cry for love, could you see my girl? Now could you be my side chick? Could you be mine, girl? Would you be my ride or die?
Mashabiki zangu wa AZTV, msichoke.
Could you be mine, girl?
Leo niliwaambia kama ni siku yenyu ya kuenjoy msanii mkubwa anaitwa Don Bright. Sikuchoka, nikaona nende nimtafute sana. Kumpata nilihangaika sana. Mwe peke mnaona nilipiga simu aje mwenyewe, alikuwa kwenye vikundi vingi sana, ikabidi nikavumilia sana. Ila leo tuko naye sana na najua mnataka mjue kila kitu kuhusu yeye. Acha niwapatie naye. Don Bright. Ni aje?
Shwari shwari, ni aje?
Salama. Washabiki wako wanataka kufahamu sana, na yeye tuliongea maneno mbili tatu pale ila haikutosha. Sasa tunaikaa hapa tukuya hapa. Unaendeleaje kwanza?
Ya gwewala, mimi niko poa. Namshukuru Mungu. Kila siku tunaishi, unajua maisha ukiona Mungu anakupatia kuona hali ya hewa unamshukuru Mungu hivyo hivyo, japo kwa wengi walio wengi wako nje ya makazi zao, wako ndani ya manyumba, ba lolote lile ambalo linatokea tu ni kumshukuru Mungu, I say.
Pole sana, pole sana. Naona hii corona ya wasanii wengi swati inawaharibia, wengine inawatengenezea. Najua wengine wangeweza baki ma studio nini wanatengeneza kila kitu, na wengine wangepata mashow. Sasa vile wewe nilisikia ile siku, ila nilikuwa sasa jaribu kukia nikufikie, nisikie ulienda piga show fulani kule, nikasema lazima nikutafute nikupate, ila kukupata ilikuwa ni shida sana. Ilikuwa ni sehemu gani ile tena?
Ilikuwa tarehe nafikiri tarehe 31, kama sio 30, karibia mwaka mpya. Nilikuwa nafanya show Texas, Houston Texas, usiku wa kuamkia New Year. Yeah, na show ilikuwa fresh, ilikuwa nzuri sana, watu waliitikia na nikaona upendo wa watu. Unajua unapofanya show, ukiona watu wanafurahia kukuona pale na wanapenda kazi unaoifanya, inakupatia moyo na kupush sana zaidi.
By the way, naona mashabiki wako wanafurahi sana na wanakufuatilia sana. Niliangalia commentaire kama ngapi pale, niliona wanakupongeza sana, wanasema unafanya vitu vizuri sana. Sasa ni kitu gani naanza nikasema kuhusu nini? Kwa nini naona kila wanatupatia back to back ngoma kali tena, tunashukuru. Maana yake hii mwaka sijui ni nini ni nini sana.
Kiukweli mimi ukianzia huo mwaka jana ambapo nilifanya ngoma moja na Kidumu, nilifanya mwezi wa 3, mwezi wa 4 hivi ndo ilivyotoka. Nilifanya ngoma nyingi sana na mpaka hivi bado nafanya ngoma. Kipindi kile kwa sababu gani nilitoa ngoma kila ngoma? Ilikuwa kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sitoi nyimbo, so ikabidi ni push songs ambazo najua kwamba hizi ni ngoma ambazo zitaishi, zitadumu milele. Unaona ngoma, kuna ngoma ambazo ukiitoa inakaa kwa short time, inachukua muda mdogo tu kisha inaachilia. So ngoma zile ambazo nilizozitoa ni ngoma ambazo nilikuwa nasema kwamba hii ngoma itaendelea, na ni ngoma ambazo nilizirekodi nyingi za zile ngoma nilizirekodi muda mrefu sana. Kuna ngoma ambazo zilikuwa zimeshakaa kama miaka 2, miaka 3 ndani ya nyumba. So ili nipatia nani uwezo wa kuweza kupush ngoma zingine ili kuhusu ngoma zingine ambazo nazo zifaa, kwa sababu kila siku mimi naandika, kila siku na rekodi, kila siku nafanya ngoma. So itakuja kukaa nikute nina maalbamu na maalbamu ndani ya nyumba, na muda unavyozidi kwenda nyimbo zingine zinazidi kutoa ule uhondo, inazidi kupunguza ule ukali, kwa sababu muziki unazidi kukua, unazidi kubadilika, na mimi mwenyewe nazidi kukua na kubadilika. So kuna ngoma zingine ambazo hivi niko nazirudia, nishazifanya, nishamaliza, lakini niko nazirudilia, niko narudia yale maneno yangu, nazipatia muziki wa kisasa, kwa sababu sitaki sasa kila siku nitoe vile vitu vya zamani zamani.
By the way, nyimbo zako ni kali. Sasa unafikiria kweli kuna ngoma zingine zitaua kama hizi gisi zinavyoua? La, mimi sina wakili, ila nitakuuliza kwanza after hiyo. By the way, kitu nitaka kuuliza sana ni umeanza muziki, nimesikia ulianza muziki kitambo, ulikuwa ni mwaka gani, ama unaweza ukakumbuka kumbukumbu, ama ilikuwa ni wakati gani na nini ilikutuma sana kusema uingie kwenye muziki?
Kiukweli mimi nilizaliwa napenda mziki kuanzia hata nyumbani nilikuwa napenda mziki, lakini kwa sijawahi kuwaza au kufikiria kwamba mimi nitakuja kuwa msanii, niimbe mziki wangu, niandike mziki wangu, niutoe. Mwaka 2011 nilikuwa hapa hapa Marekani, nilikuwa high school na kulikuwepo vikundi mbalimbali hapa ambapo watu walikuwa wanafanya mziki.
Nikaangalia nikaona kama hao wanafanya mziki, basi na mimi nitaweza, kama hivi ndio wanavyovifanya na mimi naweza nikaimba. Nikaandika mziki, nikafanya mziki. Nikatoa, nilivyotoa mziki ikabidi niandike, nikaandika hapo hapo shuleni kwenye likizo kidogo, nikaandika, nikaenda studio, nikatoa, watu wakafurahia huo mziki. Hicho kipindi mziki wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Akarorero ka mama.
Akarore kama
Na huo mziki watu wengi walikuwa wanafikia kwamba ni wimbo wa mkombozi, jamaa mmoja ambaye anaishi wa Burundi, ule wa Burundi.
ule msanii ule mmoja kama ni kanali kama ni wapi.
Watu ilikuwa na yeah. So mimi niliimba, ule jamaa alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunasoma naye Afrika. Na nilivyoimba huo wimbo watu wakakaa wanafikia kwamba ni yeye. Nilienda huko state fulani, watu walikuwa hawajui kwamba mimi ndo niliimba huo wimbo, lakini walikuwa wanaujua wimbo, akasema sio wewe, sio wewe, kumbe wimbo ni wangu. So kuanzia hicho kipindi nikatoa ngoma, ngoma naacha, ngoma naacha, nakaa, unaona. Lakini mwezi 2018 mwishoni ndo nilivyofanya show hapa Arizona, ikanipush. Na we pia ulikuwepo hiyo kipindi nakumbuka. Na hiyo show ilikuwa ya vijana, nikaona gisi watu walivyofurahia, na ilikuwa nimemaliza kama mwaka mzima sitoi mziki, lakini ngoma nilizotoa pale watu wakafurahia sana, ikabidi nipush, ndo nikaenda Afrika nikafanya fanya mambo ya.
Na ile siku nilikuwa kabisa hata mimi mwenyewe nimeenjoy sana. Sasa ile ngoma yako ya down, kama go down, go down, go down. Nilisikia niko down kabisa kwa sababu nikumbuka ni style moja ya Kizulu na nilikuwa kule nikasikia na nikaburudika sana, mashabiki wengi wakaitikia sana. Sasa nikajiuliza huyu mtu, najua wakati nianza kukujua nikakufuatilia sana. By the way nikasikia kama ushawahi hata saa vile vile vya kama wengine wasanii uliwahi kuimba hata kanisa au kuimba ama nini, ilikuwaje?
Kiukweli mi nilianzia kuimba kanisani, na hiyo siiweki katika, sijawahi kuandika hiyo katika kitabu changu cha uimbaji. Mi niliwahi kuimba kuanzia hata Afrika. Nilikuwa naimba kwenye kwaya, mtu mdogo. Mi nilizaliwa, babangu ni pastor, nilizaliwa katika kanisa kabisa. Na cousin wangu alikuwa mume wake na yeye alikuwa ni pastor, alikuwa kila Bennett kabisa, anapenda mimi nifanye niimbe vizuri mpaka alikuwa na sometimes ananichapa vibao eti sijui kuimba. Tukaenda studio tukafanya kazi kama kawaida, mambo yakaenda vile. Na uliniuliza kuhusu kwamba kwa nini sijafanya ngoma na watu wa hapa na nikashuka kule. Kiukweli ni kwamba unavyofanya kazi unaangalia kazi yako inaendana na mtu gani. Si tu kwa sababu nina wimbo nifurahie nifanye na fulani au na fulani. No, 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 no. Naweza kuangalia kwamba je, huu wimbo unaendana na staili yake jamaa. Mimi siwezi nikaenda kufanya na Kidumu afu nifanye rap. Huo ni ukweli. Na siwezi nikaenda kufanya na Kidumu afu nifanye Kikongomani, japo kuwa na kiweza, lakini mimi najua mziki wake Kidumu anaoupenda anaoufanya ni zouk. So mimi ninapofanya wimbo na mtu naendana na ile hali yake. So nilivyoenda pale tukafanya kama sasa na kuna nyingine nyimbo ambazo makorabo zipo nyingi tu zitakuja. Zipo Tanzania, Kenya na Uganda.
By the way, Tanzania ushafanya collab. Siseme kama zitakuja, kama zitaendelea ni sawa. Ulifanya collab mwa nzuri sana ule msichana mumeua kibabe, nimefurahia sana. By the way, kuna nyingine collab nimeona siku hizi, kuna video inasemewa sana, inafurahisha sana wewe na sijui kama ni Toko ni Angala nakuja ama ni msanii mwingine utokea zamani nini. Watu wanasema huyu wamua wanasema hii ngoma angebaki mwenyewe angeua sana. Huyu mwingine wengine wanasema hii ngoma hivi wako ndio wanaua sana. Sasa sijui unaweza kuambia shabiki nini?
Kiukweli mimi ninavyofanya mziki, mimi najaribu kupush mtu, mimi najaribu kusaidia mtu na yeye kwa kila mtu kwa upande wake. Huyu Teo ni anatoka Liberia. Ni msanii ashaimba hapa na lakini bado mchanga. Mimi nilivyofanya hivi, alikuwa rafiki yangu, nilianza kujuana naye kama miaka 7 hivi nyuma huku. Kuna show tulifanya sehemu fulani na yeye alikuwepo. Ikaona jamaa kila nikiposti vitu vyangu jamaa ana like, ana comment, ana share na watu wengine. Lakini nikaangalia kazi zake yuko chini sana. Yani hazipush. Na mimi napenda gisa naimba, napenda sauti yake, napenda kazi zake, lakini hana support. So mimi nilichokifanya nikamwambia, bro, Mi napenda nikuweke kwenye kazi yangu. Hii kazi ilikuwa nishamaliza yote, nishamaliza. Lakini naambia kwamba mimi nataka nikutengenezee sehemu angalau watu watakuongelea. I don't care. Mimi upande wao, mimi siko mtu ambao wa kujipendekeza, wa kujipenda sana, kusema kwamba kazi zangu kwa sababu ni kazi zangu, wacha nifanye. Mimi napenda kwamba kila mtu akule kwa nafasi yake, unaona. Mimi nikasema kwamba kama hawa mashabiki wake wakiona ngoma yangu kwa upande wangu, hata kama ni wawili watatu, nao watafurahia upande wangu, watafuatilia. Na ndio ilivyotokea. Na kwa upande wangu watu wataanza kwenda kumtafuta jamaa waangalie kazi zake. So itafurahisha kwa sababu huku itakapofika kwake kwa upande wake atafurahia. Na jamaa alifurahia. Tukafanya video, tukafanya audio, tukafanya kila kitu, tukamaliza, tukatoa. Na kwa mashabiki mimi napenda niwaambie kwamba endapo utakapofanya kazi zako kwa bidii, kazi yote ile utakayoifanya ifanye kwa moyo wote, na usiwe mtu wa kujibania bania au wa kubania wengine. Usikasirike wengine wakila, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana nafasi yake Mungu alimwandalia. So kwa upande wangu mimi nikifanya kazi na mtu naangalia, yes, naangalia kazi hii, kazi ataweza kumiliki kazi kabisa, ataweza kufanya kazi vema. Akifanya vema fresh, tunaenda kama kawaida. So ndo gisi kazi iliendeka, na sio kwamba eti mimi nimeenda kufanya, ningeifanya peke yangu, ukweli ingeua labda zaidi au isinge, lakini nisingepata wale mafans wake jamaa, au jamaa asingefaidika kwenye mafenzi wangu kuweza kusikiza kazi zake zingine. Nafikiri kwamba ndo hivyo.
Okay, nashukuru sana by the way, nafurahia sana na ni hapo hapo nilisikia kitu kingine nataka kuambia. Nimesikia inasemekana Don Brighter, sijui kama nasema jina lako vibaya utanisamehe. Inasemekana kuwa ana lebo fulani na wanasanii fulani. Don Brighter, tunapenda tuulize hiyo ni kweli ama?
Mimi naweza kusema mimi nina lebo ndio, lakini sio kwamba lebo kama watu wanavyojua lebo. Mimi nina sehemu ya kusaidia wasanii wachanga, ambapo nitaona kwamba msanii ananifaa, naweza nikamsimamia kwa kazi zake akiwa chini ya himaya yangu. Namaanisha kwamba akiwa anafanya nani, anafanya nani hiyo kazi yake kwa bidii. Nina contract, tunaenda naye mtu, nikiona kwamba ndio kweli, akiona kwamba anafurahia, tunafanya kazi. So ndio nina kwa sasa hivi, kwa sasa hivi nina msanii mmoja, lakini kuna msanii mwingine ambao naomsimamia pia kwa upande wa gospel, lakini hayuko chini ya lebo, lakini yuko chini yangu, chini ya uwezo wangu, lakini sijamsaini kirebo, na nimemsaini kama management tu wa kumsaidia. Ba siwezi nikaiongelea hiyo zaidi kwa sababu bado iko chini ya carpet, lakini ukweli ni kwamba lebo ipo. Mimi nina studio yangu na hata video nina sehemu ambapo zinatengeneza kwa zangu. So nikitaka kusema kwamba mtu atakapokuwa kwamba mimi siitishi watu waje kwangu, waje ni wasaini, hapana. Lakini mimi katika watu ambao ninaoonana nao, mimi naweza nikasema kwamba bana, naona kwamba labda nikikupushi hata sio mpaka mimi nasaidia vijana. Mimi naweza nikaita vijana wakaja kuperform kwenye show ambapo mimi na perform kwa sababu tu ya kuwasupport, unaona. Na hicho ni kitu ambacho kingesaidia hata vijana wengine kujipush. Unajipush kwa sababu kesho kesho kutwa au jui mimi naweza nisitoboe, nisifike, nisiwe famous sana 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 kama hao wa Marekani na wengine wengine, lakini ule ambao niliyemsaidia akaweza kafika, mimi itanifurahisha ukweli. Huo ndo ukweli wangu ya.
Safi sana, safi sana. Don Brighter, nisikia kama mimi nikuulize hiyo lebo kwa sababu kuna vitu viko under carpet hapa vinasemekana hapa Phoenix. Kuna msanii unayemiliki ila kuna maneno fulani fulani anasema labda inawezekana kama ulimsimamia na roho mbili nini, kama hutaki atoke. Nilisikia ni kwa watu hautaki kutoa kazi zake, yani unaweza weka nyimbo kwani ndani zinabaki tu ndani, yani big story nini. Kabla sijamsema na nafikiri wewe mwenyewe umeshamjua kwa sababu anasema tuliongea naye, bado sijaongea naye kindani sana, ili nimsikia pembeni watu wanasema sema hivyo kama kuna msanii. Na kwanza msanii huyo ashawahi kutoa hata nyimbo Video moja ukasema unamchukua ila kazi zake zote uzitoe unazibakiza ndani ndani ndani, ndio nikasikia maneno. Ndio maana kabla sijaongelea mabrand zako na vingine vitu lazima nianzie hapo hapo. Sikia, hiyo inawezekana ni ukweli ama ni maneno ya watu?
Ukweli endapo mtu atakapofanya kazi, ndio maana nilisema pale mwanzo, watu watasema, watu watachonga ndugu yangu. Watu watapenda kuingilia kimaisha, kuweza kujua maisha yako zaidi unavyojijua mwenyewe. So mimi nilivyoanza, mimi nina contract na huyu mtu. Ni mwimbaji mmoja, nina contract naye, nina mkataba. Na huyo mkataba yeye na mimi ndio tunajua nini tulichokiongea na nini ambacho kiko katika ule mkataba. Kazi ambazo tunafaa kufanya viko hivi na hivi. Ya anajijua. Siwezi mimi nikamuongelea, lakini anajua kwamba ukweli ni kwamba mimi siwezi nikamnyongea. Ningekuwa mimi ni mtu wa kumnyongea nisingemchukua. Simchukui kwa sababu mimi naingiza pesa, siingizi, mimi napoteza. Napoteza unapokuza kipaji cha mtu unajipusi sana. Usiona hawa watu wengi, wasanii wengine wote wamekuwa, wameanzia mbali. Kuna watu mbali pale ambapo walisacrifice pesa zao, muda wao, energy, kila kitu. Lakini kwa sababu unakiona kitu ambacho kiko talent ambayo iko katika ndani ya yule mtu, unasema kwamba hapa mimi siwezi nikakimbia. Najua kwamba huyu mtu nikimtengeneza kihivi kihivi ataweza kwenda, anaweza kafika mbali. So msanii wangu yupo na Mungu mwenyewe anajua, ananiheshimu vizuri na mimi namheshimu vizuri kikazi, na hatuna beef yote ile, na wala au ni mambo ya watu tu, au ni mambo ya watu kwa sababu wanaona kwamba alivyotoa ile video walikuwa wanategemea atoe ngoma nyingine, lakini watu wanasahau kwamba humu katikati maisha ya, kuna vitu vingine ambavyo watu wanafanya isipokuwa tu hivyo. Ana ngoma nyingi nyingi kabisa ambavyo hapa tukitoa hizo ngoma, hata tuseme tutoe audio, watu watashinda wanasikiliza tu hizo ngoma tu hizo. Kuna ngoma nyingi kali, lakini sio kwamba eti tumekaa kimya. No, kuna vitu ambavyo vinaendelea polepole, vinaendana na mkataba, vinaendana na kazi ya mtu. Sio kwamba mi napendelea, nimekataa mi asitoke, hapana.
Okay, na tutegemee kazi zake lini zitaanza ama tutegemee kinini kipya kwake, kwa sababu tumesikia nyimbo ya kwanza kabisa ilikuwa ni nzuri sana. Sasa tukakuwa tukijiuliza kwa nini muda huyu atoe nini ya vitu kama hivyo. Washabiki nafikia wa AZTV mko nasikia anasema mwenyewe, sio kusema anachukia mtu nini. Mnajua mambo ya kazi, kama wasanii wengine wanakuwa na mikataba na muda wao kisha na kazi na process zote ya kazi, so mnaweza mkafikiria vibaya nini na nini, kwa nini atoe nini na nini, ama msanii mwenyewe anze ndiko na kinyogi, mbona mimi sitoi iko hivi na hivi na hivi, mshasikia. Siwezi nikaongelea sana, nataka niongee juu tuko naenda kumalizia kipindi, japokuwa msiseme kama hatukunywi hatufanye nini. Unajua hii ni Amerika bwana, mnajua. Sasa kitu kingine kiko ni kukuuliza juu ya brand yako sasa, kwa sababu tumalizia, kwa sababu nilisikia kama una brand fulani, niwahi kuona hata sandale nini, ndio wanasema mandala, sijui kama hivyo. Sasa inaendelea mpaka hivi hatujui kingine kinavyoendelea.
Kama nilivyosema kibusiness, endapo utakapoona mtu amekaa kimya, kiukweli ujue kwamba yuko anaiga manjia, yuko anapambana, yuko anapanga gisi kazi inaweza ikaendelea, unaona. So kwanza msanii wangu kusema kwamba lini ambapo ataweza kutoa ngoma nyingine, hiyo ni kitu ambacho kitatokana na sehemu ambapo tulipo na yeye upande wake akiona kwamba kuna ishu ambazo binafsi za maisha, kuna vitu ambavyo hata kama we ni manager wa mtu hauwezi ukavicontrol. Kuna vitu ambavyo ndani mwake bado kifamilia yake, kimaisha, kuna vitu ambavyo anapambana navyo kwanza. Akishaona kwamba uko kwenye mstari vizuri, basi watu wataona vitu vinatiririka. Hakuna budi ya kusema kwamba mimi siwezi, hana uwezo wa kuweza kurelease ngoma after ngoma kama mimi nilivyo release. Utaona, utashangaa hata mwezi kesha anaweza karelease. Watu tu wasiwe wepesi wa kuongea, lakini bali wawe wepesi wa kuvumilia, wangoje vitu viendelee. Na kuhusu business zangu, kiukweli nina ndara na mpaka hivi bado nafikia kwamba nimepata batch nyingine, ninazo sandale na nilikuwepo na mipira, na Mungu akisaidia vitakaa sawa. Nilikuwa nishaanza kuwa na maongezi ongezi fulani fulani, napenda tu kwanza ili nivikuze zaidi kuliko kabla niendelee ni push sana sana na wakati sijajipanga zaidi. So na kiukweli ni kwamba naendelea kusogeza sogeza na vitu vingine vingine vitakuja tu hapo hapo kidogo kidogo. Kulikuwepo na viatu pia, kulikuwepo sandale, viatu na mipira, you know, Vitu tofauti tofauti ya.
Okay, kwa sasa sisi hata mimi mwenyewe natamani vale sandali, vale hata ile mpia, hata mashabiki wako, hata mashabiki wangu unaweza kuambia aje ajili ya hiyo, kwa sababu tunatamani sana msanii mkubwa anapofanya vizuri hata vitu vyake. Naona wasanii wengi wanafanya hivyo, wanapata mafanikio sana, tunafurahia sana, na mimi napenda sana hivyo, ila natamani kuvaa hata hiyo t-shirt ama hiyo mipia, nivae hata hiyo sandali, na wengine washabiki wanataka kuitafuta, itakuwa itaanza mwaka gani ama iko wapi ama inapatikana wapi?
Kusema kweli kwa hapa Marekani kwa sasa hivi hivyo vitu ni mpaka ni bado viko chini chini. Namaanisha kwamba ninavo vidogo, nina kiwango fulani cha sandale na size fulani fulani bado zipo ndani. Sijapenda sana kuvipublish sana kwa sababu ya watu wanaweza wakaviomba kwa wingi na wakati hicho kipindi sijafika. So napenda kwanza nilivianza kwa kujaribu, kwa kuweza kujaribu nione kwamba je, vipi hii bidhaa inaendana na marketing yangu, inaendana na kazi zangu au kama la. So vipo mtu atakavyokuwa anahitaji, lakini nisianze kupatapata masimusimu wakiombaomba manani, lakini viatu kama viliisha na mipira kama iliisha, inabaki sandale. Sandale zipo size fulani fulani, mpaka zilikuwepo na sandale za watoto zilikuwepo. Yeah, so vitu vipo, lakini zipo sandale tu peke yake, yeah.
Okay, by the way unasema sandali peke na mipia ila nishuke hata kwanza hata Burundi nimeona Sat B ameandika kwenye chain yake, aliandika nani yake I King, Bantu Boy aliandika vile. Tukaingia Tanzania tukakutana kama Konde Gang niliona. Tunaingia hata kwa Wasafi naandika vile, hadi hapa hapa Phoenix kwa msanii wetu mkubwa Don Brighter, naona sasa hivi brand yako inaandika hata chain yako inaandika vile vile kabisa. Hiyo ni kweli, naona nadhani wandugu wanaweza kuangalia hii chain inaandikwa vile vile nani brand yako inatokea inafanya.
Yeah. I think this is a one of a kind. Cheni yangu mbele na nyuma zote inabadilika, so it's the same, naweza nikabadilisha, and this is a 14 karat gold na kiukweli ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo mtu unavyofanya kazi unajibrandi kama unavyosikia mtu ni kujibrandi. Mtu atakapokuona sehemu yote anajua akiona hiyo nani, akienda hata kwenye YouTube akiwa anaangalia angalia atakuta hiyo logo ndo ipo. Sio kwamba mimi napiga picha yangu pale kwenye YouTube, na. YouTube channel yangu iko chini ya hii logo. Na hii logo mtu ambaye haijui, hii logo inamaanisha Don Brighter. Kuna D upande mmoja, D inaangalia upande wa huku na B inaangalia upande wa mbele. So inamaanisha Don Brighter. Na huku kuna maneno mengine mengine mengi ambayo yako humo katika hiyo DB, lakini sio leo.
Wasanii mnatua sana. Wasanii yani mna vitu vingi sana, mna brand, mnafanya vitu vingi sana. Ila nafikiria ni hiyo lebo yako, watu wako ndio watavaa tu hizo chain, ala sisi sio wote tunatamani tukavae na sisi kama wewe msanii mkubwa nini, ama ni wasanii wako wenyewe, kwa sababu kuna watu mashabiki zako wanaona na wanafurahia kwa sababu inapendeza. Hata mimi mwenyewe I wish ningevaa kabisa. Sasa sijui ngwaambia aje, ni ya ile kundi yako tu ama sisi wote tutapata muda ukifika?
For now it's only going to be inaenda kuwa ni only kwa kundi, kwa watu wangu ndo mpango, lakini who knows, hapo mbeleni zitapatikana hata kwa watu wa kawaida kawaida. Sema tu ni kwa muda, unajipa muda, kitu kazi zinaendelea, unajua, so ndo hivyo ya.
Naam, wapendwa wasikilizaji wa AZTV, hii ilikuwa ni kipindi na Don Brighter. Yani tunatamani tuishi, tunatamani tuendelee, tunatamani tumalize kwa sababu maneno yake iko bien, brand zake, kila kazi zake ni nzuri sana, ila muda ndio hauturuhusu. Sasa Don Brighter, tunataka kumalizia, nataka uambie wafanzi wako kitu ambao kitawafurahisha, kila kitu. Tunaomba maneno hata ngapi kwa wafanzi wako?
Mi nilivyoanza kufanya mziki wa mapenzi, watu hawakuwa wanategemea kwamba mi nitamake, lakini ona leo I'm just sitting here nikifanya kazi vizuri tu na mafenzi wakifurahia. Katika wimbo ambao naweza nataka nimalizie kwa huu wimbo, ni wimbo wa ni African Woman, na hii ni kwa sababu Mimi najua kwamba katika malengo yangu yote ninapenda kufurahisha mtu yote yule, lakini katika ukiangalia kiukweli wanawake walinyimwa nafasi vile duniani nzima, wote wanajua kwamba wanawake, hata ukiangalia kwenye mpira, wanawake ambao wanacheza mpira wa mguu hawalipwi kabisa kama wanaume, hata kama wakiwa ndo wanashinda shinda mara mara vikombe nini, hawana hiyo nafasi. So ukitaka kujua kazi zangu unaweza kwenda kwenye YouTube yangu ukaandika Don Brighter, Don, ukaacha nafasi Bright, Don Brighter. Na mimi napenda sana ukitaka kunitumia kitu chochote kile kwenye Instagram una hashtag Yagwa. Hiyo Yagwa inamaanisha kuongelewa. Nikimaanisha kwamba mimi nilivyoanza mziki sikuwa najua kwamba kutakuwa watu ambao wanaweza akaja akaniuliza mambo kuhusu mziki au watu ambao watafurahia kazi zangu. Lakini utakavyokuwa watu wataendelea kukuongelea, watu wataongea mabaya, mazuri, hata ambao hawajui. Hiyo Yagwa inamaanisha kuongelewa. So huo ndo ukweli. Na huu wimbo mwenyewe unasema hivi: She's the African woman, yeah, oh, yeah, my international woman. I like the way she move it. I like the way she do it. She way she right now. She's the African queen now. I really wanna be in your side. Hold my hands, baby, too tight. Take a step forward. I gonna marry you tonight. Haki, I'm not gonna lie. For you till I die. I will love you, my Burundian queens, man, till I die. This is your boy, Don Brighter, Breezy Easy Yagwa.
Wapenzi wasikilizaji wa Hizi TV, leo tumeburudika sana washabiki. Sasa mkwe karibu. Sasa kabla tunafunga kipindi, ila tuambie wategemee nini kipya kwako, alafu tu tumalize. Nitaka kuambia uingie kapela, ila kapela mwenyewe umeshusha, naona tumemaliza sana. Na ila swali ya ujuzi ya kama ndio kuzushia Kiswahili tunajua tena. Mtu anapoingia kule ku comment, ana comment mambo machafu ya ukashifu, unamjibu unakuwa unafanyaje?
It's a part of music, man. Ni kawaida kwa mtu yeyote yule ambaye anajua social media kazi yake ni kuchambwa, ni kuongelewa vizuri, kuongelewa vibaya, kutukanwa. Hayo ni mambo tu mimi nishazoea. Hayo ni mambo kwamba nilivyozaliwa mimi, nilivyozaliwa, hata wewe ulivyozaliwa ulikuwa unajua kwamba kuna watakao kupenda na kuna watakao kukataa. Sasa hiyo inakupa tu challenge. Mimi mtu akinitukana kwenye mziki wangu inanifurahisha sana. Kwanza ningeomba watu waendelee kunitukana kwenye mziki wangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu inanipush mimi kufanya kazi ambayo itakao washangaza wao. Nitapiga mziki ambapo mtu atakavyoona atasema da, huyu ndo jamaa tulikuwa tunamuongelea vile. So inanipushi sana mimi katika matusi yote ambayo ninaweza furahia ni kama mtu kuja kuniambia kwamba bana haujui kuimba. Ndugu yangu, kama siwezi kuimba wacha mimi nitoe ngoma. Unaniambia mimi siwezi kuimba, lakini ona leo niko hapa. Nilianza mziki watu wakikataa, na nilivyoanza mziki watu wengine wakawa wananiambia kwamba uimbe gospel tu, we mziki achana na mziki, lakini ona tuko hapa. So unavyofanya kitu, kazi zako usifanye kwa sababu ya mtu fulani atafurahia au kwa sababu ya mtu fulani. Usifurahishe mtu, lakini furahisha watu, sio mtu mmoja. Mtu mmoja hataweza kusababisha usiendelee, ndugu yangu.
Naam, alikuwa ni Don Bright. Hii jina inanishinda lakini ni kali sana, inafanana jinsi alivyo, yani inakuwa ni balaa. Kama ni Don Bright, unaingia kule, kuna nyimbo mwa kali kali pale zinakuwa ziko pale, make tamu kabisa. Na kuna washabiki pale, kuna wengine wasanii pale nisikia maneno maneno wanasema juu yake sana. Namaliza, ila tutarudia round nyingine ukiwaulizia sana kwa wale watu wengine, wasanii wengine hawapendi kuona yeye anaendelea na kiendelea, sijui kama wanafurahia ama inawauma. Chao, msikose kufuatilia sana. Don Bright, tunamaliza na wewe.
Yeah, good man. This is your only, only, only one, Don Brighter, Mr. The Don, Yagwa aka Breezy Easy, umwana w'iwacu. I love you.
Batovi kadogo kadogo napenda nimbe batovi badutobera.
Ndakunda ukuntu twenga, ndakunda inkengo yawe, Ngakunda ukuteye uri kirezi kirusha ibindi kwera.
Yo.
Yeah, man.
Ah, lakini nafaza kuimba. Abatobi hapo ndio nataka nisikie hapo.
Abatsofi bakubonye bantera gufuha bakakwisabisha nimero yawe ya telefone ubigira beza imbere yawe ngo n'abana beza akazi kabone kumonda akazi kabone kungwanya bima amatwi ilabire hirya sheri ugumane nanje nta kabi kawe. I'm yours, Breezy Easy Yagwa.
Ciao go man. Asante sana, tunamaliza kipindi.
There is another one. Breezy Easy baby.
Ushaimba na wewe unataka
Yagwa.
On the beat.
Shingaringa fire fire. Oh my love, you give me so fire. Oh my love, Shingaringa fire fire. Oh my love, you give me so fire. Oh my love. I said one for my baby, 91 for my baby, oh. I said two for my baby, now give me one for my baby, oh. I said move your body, the way unanibamba nitaregea, sitakuprove nobody, hata vifaranga wanakushobokea. Why she whining? She's a